Sherehe. Yaani Biwott anaweza akakalia viti vyote hivi na akafanya mambo yake.
Unajua ndugu Mringo alikuwa ananijulisha asubuhi kwamba sisi tunafanya ile, alikuwa anajaribu kufafanua ile kazi ambayo si huwa tunajihusisha kama wanahabari. Watu wengine, watu wa marketing, watu wa commercial, sasa hawa wanafanya ile kazi ya kawaida, lakini sisi yetu ni special kidogo.
Nyinyi ni kama madaktari, ni kama wauguzi, ni kufanya kazi kwa zamu.
Ndio hivyo sasa, ama maafisa wa polisi, wa jeshi, hatuna likizo.
Hatuna likizo.
Yeah.
Labda mwaka huu ni nini hiki unalenga?
Mwaka huu kama mwanahabari ama mimi binafsi.
Wewe binafsi maisha yako labda nini hiki unalenga?
Mimi binafsi tu mimi huwa nasema hivi, huwa sitengezi ile tunaita nini? Kwa wanasiasa wanaita manifesto.
Wewe huna. Wewe unaishi tu kama ndege. Unaishi tu kama ndege.
Mimi huwa kawaida sitengezi, manake usitengeza na usiweze kutimiza.
Kutimiza. Afa macho yako ni ulikesha wapi wewe? Unakaa kulala lala kusinzia.
Mimi sijakesha, mimi niko mimi nilala. Mimi hulala, mimi sipendi mambo ya kutembea usiku usiku.
Aha. Na malisema unaweza ona pale baadhi wafanyikazi wapo kuangalia angalia usafi na chumba cha habari ni kama uwanja wa mpira huu. Ujumbe wa mwisho kwa mtazamaji na mtu wako labda anayekusikiliza, maana mwaka jana nilikuona uliruka sana angani, ndege hapa na pale kikazi, na mwaka huu utaruka sana na hizi shughuli za kisiasa.
Mwaka uliopita kidogo sikuruka sana. Naweza sema ni mwaka uliotangulia wa 2019 ndio niliruka sana, manake
Ndio uliruka sana. Una ndege yako binafsi eh? Chopa.
labda mwaka huu kidogo naweza kukodisha, ndio hiyo.
Zile zilikuwa za kukodisha tu ambazo nimekuwa nakuona nazo.
Lakini mwaka wa 2020 na 2021 imekuwa mwaka ambao haujakuwa mzuri sana, manake ya virusi vya COVID-19, na tunatarajia kwamba mwaka huu tutakuwa na suluhisho kwa hiyo changamoto ya COVID-19. Na pia kama Wakenya, mwaka 2022 ni mwaka ambao utajaa masuala ya kisiasa, na tuliona jana watu walifunga mwaka kwa njia special pale Bukhungu Stadium na wengine walikuwa maeneo ya nikumbushe Mumias Stadium.
Mumias.
So uliona jaribu kuleta shamra shamra za hapa na pale kisiasa, lakini tunajaribu kuambia Wakenya kwamba muwe watu ambao mtahubiri amani na mpige kura kwa amani. Kura ipo, kura inakuja ikienda, lakini tusiharibu nchi yetu tukufu la Kenya kwa siasa chafu.
Tupige kwa Aha. Ni Nicholas Biwott, nakutakia kila la heri eh.
Asante sana kaka Kauleni, nashukuru.
Asante sana kutenga muda kuzungumza nasi bwana. Na uendelee kutazama Kauleni TV eh.
Ndio hivyo.
Sasa tutamalizia, nikupeleke studio za radio, kuna mic production tufungie pale. Lakini kwa kifupi unaweza ukaona chumba cha habari. Nani yule anakimbia wewe? Unakimbia nini wewe?
Arudi papai.
Ni Karen Papai, nafikiri utamkuta kule chini anafukuza. Anafukuza fukuza habari. Video hiyo inachukua chumba cha habari. Tunakwenda huku nichukue benchi ya kufungua mlango. Alafu tuende kule chini redio tumalize sherehe. Unaona ofisi hizi zimefungwa. Watu wamekwenda kujirusha. Wacha nichukue benchi, Mwalimu Sako akichukua video akinifuata taratibu. Ala, mambo mazuri lakini benchi yangu nimeacha. Yeye, salimia ndio hivyo bwana. Mwambie.
Anasema umemkuta ghafla.
Mwambie apunguze, punguza anachokifanya sawa. Haya. Baki hapa. Naomba Mwalimu Sako aendelea kuchukua jamaa kila nishi wameingia chumba cha habari, unaona ndugu Kizito na Mlanda pale. Mhariri yupo kazini, Koriri tayari tumezungumza naye, Biwott kule unamuona, ndio mazingira ya kikazi. Watu hapa hakuna likizo, ni kazi tu. Kizito na Mlanda hapa unamuona mhariri mkuu hapa yupo.
Happy New Year. Happy New Year.
Watu wanaokutizama ndugu Kizito, ujumbe wa mwaka mpya unawaambiaje bwana?
Happy New Year.
Happy New Year tu.
Bado
Nasikia leo ni exclusive tu KTN News bwana.
kabisa.
Watu watulie.
Kuanzia jana.
Nasikia vituo vingine vimezimwa.
Kuanzia jana.
Vinatizama KTN News.
Kuanzia jana. Bukhungu maneno yote huko.
Jana Bukhungu 2, leo kuna Bukhungu 3.
Ngoja kwanza. Next year, next year.
Haya, huyu ni DJ Ian. DJ Ian, unajisikiaje baba?
Vyema?
Mama zuri.
Viti?
Leo mchelewa job bwana.
Happy New Year bwana.
Happy New Year tu bwana.
Happy New Year to you too.
Mchelewa job bwana.
Sijachelewa, nimeingia on time.
Kuulizia anakwenda kujumuika na Gathoni kule chini kupeperusha kipindi chao. Huyu ndiye Karen Papai, msomaji wa habari hapa Radio Maisha. Karen, Happy New Year.
Happy New Year.
Unaambiaje jamaa? Sherehe namna gani? Krismasi ilikuwaje? Ulikuwa likizo eh?
Nimekula paja la mbuzi, niko sawa.
Ulikuwa nyumbani vijijini?
Nilikuwa nyumbani, Mosbridge, kijijini kule.
Watu wanasemaje huko?
Ah, kazi nzuri, wanafurahia kazi sana. Wanasikiza Nuru ya Lugha.
Aha.
Kazi nzuri baba, nikutembeze kule siku moja.
Wewe umeniahidi sana kunitembeza na nduguyo ambaye namtilia shaka huyu nduguyo.
Acha ndugu.
Chemsha bongo.
Mama kwanza anakutaka sana.
Mama mzazi.
Anakutaka sana Mama Alice.
Na baba anasikiza.
Anakupenda.
Na baba anasikiza.
Anasikiza pia.
Mashabiki wako mwaka huu watarajie nini?
Mambo mazuri sana. Tutakuwa tunafanya mambo kiupya, tunakuja na nguvu mpya, tutapiga kazi vizuri. Tunawaahidi mambo mazuri, waendelee kutegea Radio Maisha. Yeah.
Haya, endelea kunywa mvinyo.
Safi safi baba.
Huo ni mvinyo Karen Papai. Tumalizia hapa studio za Radio Maisha. Umeona chumba cha habari? Chungulia chungulia, angalia maegesho, hakuna magari bwana. Maegeshoni hapa hakuna magari bwana. Watu wamekwenda shangwe. Ni barabarani tu kule matrekta na malori. Nione chumba cha redio kama kuna mtu. Hapa ndio hali ilivyo. Mazingira hapa ndio kama unavyoyaona bwana. Karibu studio hizi. Huyu ni mtoto wa kike huyu, unamuona sana, anaitwa Rosa Gutu.
Napata off guard. Inaitwa Rosa Good. Happy New Year.
Mwaka huu watu watarajie nini? Makala ya afya nini 2022?
Makala afya yapo, watu wazidi kula vizuri, kuvaa mask, kuosha mikono, lakini hatuna mask hapa sio wawili.
Utavaa. Mbona unakaa ni kama you are doing something bad? Unakaa kushtuka shtuka.
Ni kwa sababu umenipata off guard.
Oh.
Unajua mtu akipata off guard huwa ni hivyo. Yeah.
Nifanyeje na nikupate on guard?
So.
Kila la heri. Tumalizie hapa. Kama tulikuwa tunamaliza ile ni studio inaendelea. Huyu ndiye Mike mwenyewe. Senior best of the best producer Afrika Mashariki na Kati. Mike, jina lako jingine wa nani Mike?
Michael Weyula.
Vipi baba, mwaka huu 2021 tutarajie nini kutoka hapa kwako binafsi na Radio Maisha?
Mwaka huu wa 22.
Huu mwaka wa 22 huu, 2022, 2022.
Niseme more grind, more creativity.
More?
Grind, more creativity.
More grind, eh? More creative. I know creativity. What is grind?
Grind yani ule kusukuma, ule msukumo zaidi. Yani kupiga kazi full gwanda.
You're threatening my language. Sawa bwana, wewe piga kazi eh?
Sasa nashukuru.
Nakutakia kila laheri. Kwa hiyo Hassan Mwana Ali, kama nilivyosema, www.kauleni.com, mtandao wa habari za michezo na Kauleni TV kwenye YouTube. Fungua YouTube sasa hivi.
Ndio YouTube hapa.
Hebu tuone.
Ndio hiyo.
Njoo uone kama Mwalimu Sako huyu ni mwenzetu. YouTube. Andika hapo Kauleni. Kauleni TV ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Kumbe wewe si mmoja wetu bwana. Subscribe bwana.
Hii hata si account yangu bado. Sikuwa nime login YouTube. So unajua hapa kazi ndio kibao. Lazima sasa ni login mwanzo alafu ndio ni subscribe.
Kwa hiyo sasa tufanyeje?
Na subscribe. Unajua mkuu wako akuambia usipo hiyo ni laana unapata. So lazima ndazingatia.
Kila la heri wa. Happy New Year. Tuzidi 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 masuala ya michezo, elimu, burudani. Hapa ndio nyumbani. Thank you Mwalimu Sako kwa kuchukua hizo video.